Tupo location hapa, tamthilia ya Huba msimu mpya ukiwa unaendelea. Tuko na mwanadada hapa, mtoto wa marehemu Tesa, pia ni miongoni mwa waigizaji wa tamthilia hiyo. Tukisema tuzungumze naye mawili matatu hapa, atuambie amejipanga vipi katika msimu huu mpya. Habari yawe dada mtu?
Salama, mambo zenu?
Salama, uko vizuri?
Mko poa? Yeah.
Umependeza, hongera sana.
Thank you.
Fanana na mama sana. Mom like daughter. Hongera.
Thank you.
Tuambie kwenye msimu huu wa Huba, ni mara ya kwanza kuigiza, lakini pia nini unakifanya? Karakta yako ni ipi kwenye series ya Huba?
Aha, okay. Kwanza mimi sio mara yangu ya kwanza kuigiza kwa sababu mimi ndo nilimuigiza mama katika tansia ya filamu.
Okay. Okay. Okay.
Lakini sio mpenzi nilikuwa.
Okay.
So mama alivyoondoka nadhani Mungu ameamua.
Okay.
Aha.
Okay.
Nadhani mama alivyoondoka, kwa hiyo Mungu ameamua mimi nishike kijiti.
Okay.
Katika msimu huu wa Huba nacheza kama Rita,
Mm.
mwanamke machachari.
Okay.
Natamani watu wanunue vingamuzi wapate kuniona.
Okay.
Mengi mengineyo watayaona humu. Yeah.
Okay. Sawa. Pati ipi alikuwa anaigiza mama wewe ulikuwa unaipenda sana na wenda ya na huenda wewe labda umekuja kuchukua nafasi yake, watu wataona kabisa pengo lake.
Kwenye tamthilia hii.
Yeah.
Unajua yule alikuwa na talent. Sawa, eh? Yule Mungu alimtunuku shani kwa sababu akipewa pati ya aina yoyote ile alikuwa anaweza kuflow, unaelewa? So lakini mimi nilikuwa napenda zaidi akicheza sini zile za kulia, sini zile za majonzi.
Mm.
Huwezi amini mimi mtoto wake, lakini yani kuna muda kabisa hivi na mimi yani nalia.
Okay.
Hazoeleki kabisa, alikuwa hazoeleki Grace.
Okay.
Sawa sawa.
Yeah.
Hakukuwa na ugumu au urahisi wa wewe kukubali kuja kwenye tamthilia ambayo mamako pia alikuwa anaigiza?
Hapana. Unajua Mr. Azizi ni kama yani sijui kwa kweli, lakini ni mtu ambaye wa karibu sana kwenye familia yetu. Kwa hiyo nilivyopata hiyo nafasi nikaona nije niifanye.
Okay, sawa. Nakumbuka vizuri sana kipindi cha msiba wa marehemu mama yako, Aziz alizungumza pale kwamba atakupa nafasi hii. Siku ya kwanza ambapo ulivyosikia kauli yake ameizungumza kwamba unatakiwa kuigiza kwenye tamthilia ya Huba, kwanza ulizungumza naye nini na kitu gani ambacho kilikuijia kichwani kwako?
Kwanza kwa ile siku ya kwanza sikuwa sawa. Lakini baada ya ile siku kupita tukawa tuna mazungumzo. Kwa hiyo nilikubali na ndio maana leo mmenikuta hapa.
Okay. Okay, kuna watu watajiuliza ulikuwa unafanya nini kabla sasa hivi kuonekana kwenye Huba. Watakuona kwenye Huba, lakini maisha nje ya Huba ulikuwa unajishughulisha na nini?
Mimi nilikuwa najishughulisha na kilimo, nilikuwa na duka langu dogo, lakini zuri mwenyewe nalipenda. Ndio hivyo. Na sasa safari hii imetokea hii chance, namshukuru Mungu kwa kweli.
Sawa. Okay.
Yeah.
Sawa. Mashabiki wa tamthilia ya Huba wana kusubiri kwa hamu sana kukuona kwenye tamthilia mpya msimu huu ambao pia unakuja, labda pengine watarajie nini ambacho labda wangependa kukiona kutoka kwako?
Yaani watarajie makubwa. Yaani kama unajua watu hawaamini katika nguvu za malaika, eh? Mimi naamini, yani mama amenipa nguvu na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo, yani wanunue vingamuzi kwa kweli.
Sawa sawa. Sasa mwanzo kipi kilikuwa kinakutatiza mpaka ulikuwa hutaki labda mambo ya sanaa mpaka mara baada ya mama kuondoka?
Wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu ni sahihi. Sijui kwa sababu hata mimi sina cha kuelezea kwa nini nilikuwa sipendi kuigiza.
Ilitokea tu.
Nilitokea tu nilikuwa sio mpenzi wa hiyo kazi.
Sasa hivi tena Mungu akakubali uje ufanye hizi shughuli.
Ndio, ndio.
Si ndio sasa? Neno kwa mashabiki zako pia.
Ndio.
Naenda kuongeza mashabiki wengine sasa.
Kwanza kabisa napenda mashabiki zangu mnunue vingamuzi. Nasisitiza tena hapo ili mje mnione mtoto wa Tesa. Nyinyi ndo yani nawahitaji sana kwa kweli, kwa sababu nyinyi ndo kama wenyewe wanasema mtaji ya mtaji wangu kwa kweli. Hilo tu.
Sawa. Mimi naomba tumalizie na hili.
Usanii una trending ndani yake. Trending zipi kwako uko tayari zikikutokea sawa? Zingine zikitokea tuseme umesingizia au shetani inakupitia.
Uzuri ni kuwa hii kazi mimi sio ngeni kutoka kwa mzazi wangu. Kwa hiyo najua alikuwa anaishi vipi, ana mipaka ipi na alikuwa anaichukuliaje. Kwa hiyo na mimi nitapita humo humo. Nitajitahidi kwa kweli.
Okay.
Basi shukrani.
Sawa.
Umaarufu una heka heka nyingi sana. Umejipangaje pale ambapo negative comments au zile caption za amechafua hali ya hewa ukikutana nazo, umejiandaje?
Sasa ngoja kwanza zitokee afu nitasema nitajiandaa vipi. Yaani kwa sasa hivi hapa siwezi kusema lolote kwa kweli.
Ila upo kwenye mahusiano pia?
Mimi? Hapana.
Au upo single?
Mwigizaji gani ambaye ni tishio kwako ulikuwa ukimuona unasema okay, anafanya poa, ushaingia kwenye tasnia?
Ukiachana na mamangu.
Yes.
Kuna Gertrude.
Yeah.
Gertrude ni anajua sana.
Okay.
Namkubali sana.
Okay. Mwingine labda.
Wa kiume?
Yeah.
Ray, Kanumba, wapo wengi wanafanya vizuri kwa kweli.
Okay.
Yaani kumtaja mmoja mmoja nitakuwa siwatendei haki, lakini wanafanya vizuri.
Tamthilia ya Huba imekuwa ni miongoni mwa tamthilia ambayo pia wasanii wake pia wana matukio mengi sana kama vile ambavyo wenzangu wamezungumza. Nicole pia tunafahamu yaliyomkuta siku za hivi karibuni. Kama mwigizaji mwenzake ambaye pia kwenye tamthilia moja pia yalivyomkuta yale, kwa hiyo ni kipi ambacho ulikuwa unamshauri na aliweza kuyaweka sawa?
Hapo no comment. Nicole ni kama ndugu yangu. Sasa unajua dunia kila mtu ana changamoto zake. So ndio hivyo, hapo siwezi kuelezea kwa kweli.
Okay. Huba ni tamthilia ambayo imejaa na mastaa wengi wakubwa kama ulivyosikia wakina Batuli, wakina JB na mastaa wengi wengi wengi. Kwako hii ikoje kwenye maisha yako ya industry ya movie na tamthilia kwa ujumla, kuigiza na mastaa wakubwa ambao tunasema ni tishio kwenye industry ya tamthilia Tanzania?
Kwangu mimi kwa kweli ni nafasi ya kipekee sana. Na isitoshe hata nikikutana nao location, kwa sababu mama sisi hakutuweka karibu na kazi yake. Hakutuweka karibu na kazi yake. Kwa hiyo nikikutana na kaka zangu, dada zangu, yani kuna muda napata shock, lakini kwa sababu ni kazi yangu inabidi niizoee, na wao wananibeba kwa kweli. Ehe, ninapokosea wananibeba na hivyo tunaenda. Namshukuru Mungu kweli.
Unamwahidi nini sasa Azizi, kwa maana kwamba isije katokea labda mashabiki wanaangalia tamthilia ya Huba wakasema bana huyu amebebwa kwa sababu ya marehemu mama yake na nini. Unajua sio wapo Tanzania maneno yanakuwaga mengi. Ungependa kuzungumza nini kuhusiana na hili?
Kwanza ni muahidi bosi wangu, kaka yetu Mr. Azizi, nitafanya kazi kwa uweledi sana kama ambavyo Tesa hajamwangusha. Yaani naongea kwa feelings, sitamwangusha kabisa kabisa.
Thank you so much.
Thank you.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.